Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Okay, bwana, hii imekuwa scenario ya kushangaza kidogo, huku watu wakiwa hawaamini wanachokiona, lakini pia ikiwa mashabiki wameachiwa maswali makubwa na maswali mengi kwa hichi ambacho kinaendelea baina ya wachezaji wawili kutokea timu mbili tofauti na timu ambazo ni mahasimu wakubwa na ni wapinzani wakubwa katika ligi kuu ya Tanzania bara. Yaani hapa nazungumzia timu ya Simba Sports Club pamoja na Yanga, ambapo wachezaji wawili wameamua kuungana kuhakikisha wanaipata suluhu, lakini pia wote wanaiona nchi ya ahadi. Lakini jambo ambalo jingine limeweza kuwaacha watu na maswali mengi ni ule utaifa. Watu wengi walitarajia kwamba jambo kama hili liweze kufanyika na mchezaji ambaye ama wachezaji ambao wanatoka katika taifa moja, lakini ni jambo ambalo limeweza kufanywa na wachezaji wawili kutoka mataifa mawili tofauti na timu mbili tofauti. Bwana, nadhani utakuwa unalikumbuka sakata la mchezaji Faisal Salum almaarufu kama Feitoto, ambapo imekuwa kikwazo ama ilimuia kikwazo kikubwa kujengua katika klabu ya Yanga ama waajiriwa wake wa zamani wa Yanga ambao walikataa kuvunja mkataba kwa maslahi yao binafsi, lakini pia walikuwa wamemgomea mchezaji Feitoto kwenda kuzitafuta changamoto ama kuyatafuta maisha mengine katika timu nyingine. Miongoni mwa timu ambazo zilikuwa zikimuhitaji Feitoto ama zikihitaji huduma ya Feitoto ilikuwa ni Azam, lakini pia timu za Uarabuni zipatazo tatu, lakini Simba Sports Club na yeye alitajwa kuwa katika mbio hizo za kuiwinda saini ya mchezaji Feitoto endapo atajengua katika klabu ya Yanga. Sasa baada ya vuta ni kuvuta ya huku na huku, Simba Sports Club wao waliamua kujitoa katika kinyang'anyiro hicho cha kutaka kuinasa saini ya mchezaji Feitoto, lakini alichokifanya mchezaji Jean Otto Baleke kwa Feitoto, ambapo bado imekuwa ni mshangao mkubwa, aliamua kuungana na Feitoto, lakini pia aliweza kumsaidia kuandika barua kwa Simba Sports Club, ambapo barua hiyo iliweza kuwa na ushawishi mkubwa wa Simba Sports Club kumsajili Feitoto Baleke, ambapo ameweza kuweka ushawishi mkubwa sana. Na leo hii Simba Sports Club, uongozi wa Simba Sports Club wamethibitisha kwamba barua hiyo waliweza kuipokea na wameweza kuijibu rasmi, na wameweza kusema kwamba ifikapo dirisha la usajili mkubwa, basi Feitoto atakuwa ni mchezaji ambaye atakuwa amepewa first priority ama atakuwa ndo mchezaji ambaye atakuwa ametazamiwa katika usajili huo akiwa kama mchezaji wa kwanza kabisa katika usajili. Ni yapi maoni yako? Luka katika upande wa comment section uweze kutochea maoni yako kuhusiana na issue hii ya Baleke na Feitoto, barua yao kuwa imejibiwa na uongozi wa Simba Sports Club. Nikushukuru ambao usha subscribe channel yetu, lakini kama bado utakuwa hauja subscribe, tafadhali subscribe kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyopo chini ya video hii, kisha unabonyeza kitufe cha kengele kitakachokujia baada ya kuwa subscribe. Nami sina la ziada tu zaidi ya kukushukuru na kuambia asante sana. I'm out. Ciao.